Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, na mchezo ambao ulimalizika kwa ushindi wa bao 1-0 kwa upande wa Young Africans, bao likifungwa na Laurindo Maria Aurelio Depu. Bao ambalo lilianzia kwenye mpira wa kutengwa. Mambo yalikuwa magumu sana katika mchezo, na mara zote wamekuwa wakikutana Tanzania Prisons na Yanga, umekuwa mchezo mgumu. Wengi wasema ikiwa Sokoine pale ndio mchezo unakuwa mgumu, lakini kwa namna ambavyo imekuwa jana, sio Sokoine, ni Jamhuri Dodoma, lakini bado mchezo umekuwa mgumu. Ugumu ulianzia wapi kwanza?
Yes, before kuzungumzia ugumu wa game umezungumzia bao la Depu na takwimu zinaonyesha ni bao lake la 11 kwenye mechi 11 katika mashindano yote. Means ni mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 90. Of course utahesabu mechi 11, lakini kuna mechi ambazo ameanzia bench na ameingia kipindi cha pili dakika 60, 62. Kwa mfano ukiangalia mechi yake ya kwanza dhidi ya Mashujaa, of course aliingia dakika za mwisho mwisho akascore bao moja, and then na jana nayo ameingia dakika 27 za mwisho akascore. Kwa hiyo ukienda kucalculate dakika ambazo amecheza inawezekana hazifiki dakika za 90 za michezo 11. Yani zitakuwa ni dakika pungufu.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda labda kucalculate inawezekana na wastani wa kufunga bao kila hata baada ya dakika 60 au kila baada ya dakika 65. Of course ni research ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi. Lakini hii inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo yuko clinical. Ukitazama bao la jana ni copy and paste na bao lake la kwanza akiwa na uzi wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Kwa sababu ni tukio lililokuwa la foul ambayo ilipigwa na Allan Okello. Of course Depu alitaka kupiga ile free kick, Okello akaing'ang'ania. Kwa hiyo Okello akapiga, kipa akacheza mpira, ulivyorudi ukamkuta kwenye space akiwa onside akascore bao.
Yeah.
Unaweza ukatazama mabao ya aina ile ukasema ni mabao mepesi kila mtu anafunga, lakini hakuna bao jepesi la namna ile. Kitu cha kwanza ni movement, yani mpira ukukute pale baada ya kipa kucheza and then ukiwa onside.
Sio kwamba kipa amemtemea kwenye miguu ile kabisa inaonekana.
Yani nikwambie kitu, kama hujui mikimbio inawezekana kipa anatema mpira na we haupo pale.
Ndio.
Yani kwa nini umkute yeye? Na ni tukio ambalo limewahi kutokea dhidi ya Mashujaa kwenye position ile ile.
Ndio.
Means anajua kumove as a number 9, kwa sababu free kick inavyopigwa kama namba 9 lazima uwe kwenye pocket, sehemu ambapo unajua chochote kikitokea, kipa amepunch au mpira umegonga mwamba, utakaporudi unanikuta mimi. Unavyonikuta mimi nakuwa kwenye position gani? Niko onside au niko offside? Anachokifanya yeye ukimtazama vizuri, alikuwa nyuma kidogo ya mlinzi wa mwisho. Means alikuwa onside. Mpira wakati unaanza kurudi ana move, anaenda kufikia akiwa wa kwanza and then ana score goal. Kwa hiyo lazima usifie zaidi movement. Ndio maana nawakumbusha mara ya kwanza wakati tunazungumza tetesi za Depu, nadhani post tulikuwa pamoja hapa au nilikuwa na kina Juma, mliniuliza nikamwambia mimi namuona Depu kama Meddie Kagere.
Nakumbuka, ndio.
Meddie Kagere movement kwenye box, yani ni monster kulikweli kwenye box. Na nenda kamtazame Depu, kwa siku chache ameshajibainisha kwamba yeye ni clinical finisher.
Usajili umelipa, huo ni ukweli mpaka hivi sasa, kwa sababu anafunga goals na ndio kikubwa ambacho amesajiliwa.
Exactly.
Naam.
Unajua Depu aina yake ya uchezaji sio kama Mayele, sio kama Prince Dube kwamba atakwenda kushoto kulia atakimbizana na watu, no. Yeye anachokihitaji ni service kwenye boxi. Tunasema ni opportunist kwenye boxi. Ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kuconvert nusu nafasi na nafasi kamili.
Lakini kuna ile hoja ya kwamba ni mchezaji wa game ndogo.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Anayesema Depu ni mchezaji wa mechi ndogo hajui mpira. Kwa sababu Depu ukiangalia mechi zote ambazo Yanga wamedominate, wamecreate nafasi, amefunga magoli.
Ndio.
Mechi ambazo Depu ameonekana kustruggle na kutofunga ni mechi ambazo Yanga walikuwa dominated. Kwa mfano tutakwambia mechi za Champions League dhidi ya FAR Rabat, Yanga walikuwa dominated. Utengenezaji wao wa nafasi ulikuwa ni mdogo. Hata walivyotengeneza nafasi, nafasi zilidondoka kwa Dube dakika za mwisho, dakika za lala salama. Rejea mechi ya National Al Ahly, mechi zote mbili Yanga walikuwa ni second team, walikuwa wa create nafasi za kutosha. Lakini nenda katazame mechi ya JS Kabylie hapa nyumbani ambayo Yanga alidominate aka create nafasi. Ni huyo Depu ambaye amescore mabao mawili, si ndio? Tazama mechi ya Derby ambayo ndio mechi pekee ambayo Depu hajafunga msimu huu. Ni mechi ambayo Simba walidominate kila engo.
Okay.
Yani Yanga walistruggle kwenye ile game. So Yanga wakidominate, wakicreate nafasi utamuona Depu.
Yanga wakiwa dominated hawa create nafasi, huwezi kumuona Depo kwa sababu Depo anahitaji service all the time, na jana amepata service, amescore goli bonge moja la bao, na lilikuwa ni bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu alikuwa anahitaji alama tatu. Paul, nimezungumza na mtu ambaye alikuwepo Dodoma, ananiambia game ya jana ilikuwa ni ngumu sana kuanzia nje ya kiwanja.
Ndio.
Unaambiwa even kabla hata mechi haijaanza wachezaji wa Prison wamegoma kushake mikono na wachezaji wa Yanga, yani ile kupeana hata mikono kutokana na lile tukio la kubadilisha viwanja, maneno na nini, ni kama Prison walichukulia ile game kuwa serious kwelikweli na wakataka kurevenge. Na hata ukiangalia attitude yao ni sahihi kabisa, hawakutaka unafiki.
Na hawakutaka unafiki. Hawakutaka unafiki kabisa.
Hata ukiangalia kiwanjani jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni mguu wa chuma.
Japokuwa fair play ni kitu muhimu sana. Angalizo.
Yes, hata ukiangalia kiwanjani jana ilikuwa ni mguu wa chuma, mguu wa roho.
Sawa.
Yaani unaweza kutazama kulikuwa kuna fighting spirit ya juu sana kutoka kwa Prison. Waliamua kwamba hii game tunakwenda kupaki basi. Tunapaki basi, tuna defend vizuri attentively and then tuta break zaidi kwenye counter attack.
Lakini pia aina ya kocha aliyokuwa naye pia Nsajigwa huwa ni muumini wa mpira wa nguvu, kasi, kujituma, kujitoa. Okay, sawa. Umezungumza vizuri Hans. Nielekee kwa Shirafu JR. Mbisa alipaswa kufanya bora zaidi katika kile ambacho amekifanya katika faulu ambayo imepigwa na kijana huyu Mganda huyu Okelo, kwa namna ambavyo ule mpira alivyo punch, alipunch sahihi zaidi ama mpira ulikuwa na kasi zaidi ama mpira ulipigwa kiufundi zaidi? Wewe unadhani kuna kitu zaidi alipaswa kukifanya Mbisa?
Nadhani huyo ndo amekosa Tanzania Prison jana.
Oh.
Golikipa wa daraja kubwa huwezi kufanya mistake ya namna ile.
Naam.
Sawa. Kwa nini nitakwambia hivyo? Magolikipa wote wakubwa wanajua kwamba huu mpira unaokuja naweza kushika au naweza kupunch moja kwa moja. Lakini na punch wapi? Yaani unapokuwa golini hauruhusiwi kupunch mpira kuweka mbele ambako ataka za washambuliaji kutoka kwenye timu nyingine wanaliona goli vizuri. Unashauriwa kupunch mpira upeleke pembeni huko ambako ni ngumu pia kutengeneza mashambulizi kuja huko.
Yeah.
Alichokifanya Musa Mbise ni mwende, unajua huyu ni moja kati ya mistake zake kubwa sana. Amewahi kupita Coastal Union, moja kati ya matatizo yake ni haya.
Yeah.
Coastal Union pale safari yake iliishia kwenye ile mechi ya FA.
Kutokea kwenye kona, unanielewa? Kutokea kwenye kona hivi akitoka ana uhakika kwamba mpira anaugusa au siugusi. Yaani anatoka tu. Na kama jana kile kilichotokea, mimi naamini alikuwa anatakiwa kufanya kitu bora zaidi ya kile.
Yeah.
Hakukuwa na ulazima kuushika ule mpira, si ndio? Anaona kwamba siwezi kuushika, kudaka moja kwa moja. Upake mafuta, peleka mpira pembeni. Lakini una upanchi mpira, una upanchi mbele ambako washambuliaji pia ambao wanaweza kufanya movement kama alivyokuwa Depu, alikuwepo kwenye sehemu sahihi, akaupeleka ule mpira wavuni. Kwa hiyo
Pengine kwa position yake aliyokuwa amekaa ndo ilimlazimu kufanya kama vile.
no. Kakaa hapa kwani mpira, kwa sababu yes alikuwa anaangalia hivi. Mpira si umekuja hivi, umekuja direct alipo hapa. Hakukuwa na ulazima kuupeleka huku mpira, alikuwa na ulazima hata kuupeleka huku pembeni, na inawezekana tushawahi kuona kwa magolikipa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi Musa akafanya kosa la kitoto. Yani yule kosa alilofanya lile, mimi limenishangaza. Nilikuwa naangalia lile goli lile, of course alipiga foul, alipiga foul nzuri.
Tunaweza tukatumia kwamba amemmegea Depu. Ni kauli sahihi?
Sitaki kusema hivyo, lakini nataka kusema kwamba yeye kafanya mistake ya kitoto. Goalkeeper ambaye unacheza ligi kuu, dakika kama zile foul imepigwa na mnajua mna demand kupata hata alama moja, mmekuwa compact, mmecheza kwa nidhamu kubwa muda wote kuhakikisha kwamba mnawanyima Yanga nafasi na mnahitaji hiyo alama moja, huwezi kufanya mistake kama ile.
Naam. Okay, sawa. Magunga, sawa. Ashirafu kwa hoja ambayo ameitoa, Mbisa tayari ameshafanya kazi yake ya kuokoa, iwe kummegea Gepu, iwe namna ambavyo yeye ameamua kuokoa ule mpira. Mabeki nao wa Tanzania Prisons walikuwa wapi? Wanastahili lawama mpaka Depu anakwenda kufunga bao hilo.
Yeah, unajua goli ni tukio la mwisho, lakini jambo la msingi ni lazima tuangalie wapi tatizo lilipoanzia.
Ndio.
Tatizo kubwa ambapo yani tatizo kubwa ama kiini cha tatizo ilikuwa ni ile faulu ambayo ilifanyika pale kwenye yale maeneo, kwa sababu tayari mmezuia maeneo yote ya hatarishi kuanzia kwenye ile zone namba 14, mmewa control Yanga kwenye eneo lenu, mnawanyima uhuru wa kufanya chochote dhidi yenu. Sasa kwa nini ufanye madhambi kwenye maeneo kama yale? Kwa sababu Allan Okello of course ni left footed, anatumia mguu wa kushoto. Mpira alipouweka na mlinzi na yule kiungo yani yule kiungo msimamo wake wa mwili ulipokuwa, ilikuwa ni ngumu sana kuwin ule mpira.
Na ili ucheze ule mpira ni lazima ucheze foul kwenye mazingira kama yale. Kwa nini usiendelee kumguard? Kwamba mwekee pressure, usimpe chance ya kukevu ule mpira. Lakini alipofanya madhambi, yes, tayari ni kosa la kwanza. Kosa la pili, Mbisa upo kwenye lile eneo kwa muda mrefu sana.
Yeah, okay.
Umeweka ukuta upande wa kushoto. Maanake jukumu lako wewe ni kuzuia upande wa kulia. Kwa sababu kwenye mipira ya adhabu ukuta una jukumu kuzuia upande mmoja, golikipa ana jukumu la kuzuia upande mwingine, lakini pia ana uwezo wa kuzuia ule upande ambao ukuta upo kama atakuwa na uwezo huo. Lakini unapoweka ukuta maana yake mnagawana majukumu ama mnaligawa goli katika maeneo haya mawili. Alichokifanya Allan Okello ni kupeleka mpira kule alipokuwa Musa Mbisa. Kwa hiyo tayari ukuta pale hauna kosa. Kosa linaanzia kwa Musa Mbisa kwa sababu mpira tayari umekufuata. Yes, tayari umeucheza mpira umerudi ndani. Lakini tunakuja kwenye eneo la tatu, mpangilio wa walinzi ukoje? Unajua lile ni eneo ambalo mimi naamini linahitaji zaidi timing. Waamuzi, I mean, walinzi wanaweza wakawa kwenye yale maeneo, lakini kwenye matumizi ya muda wakazidiwa maarifa na washambuliaji. Kwa hiyo alipoucheza ule mpira wa kwanza, yes, jukumu la pili ni walinzi kuondoa mpira kwenye ile eneo.
No.
Lakini nafikiri walizidiwa maarifa na matumizi ya muda, kwa sababu ukiangalia positioning ya Depu ambapo alikuwa ilimpa tu urahisi kutapping kuweka mpira kwenye wavu. Lakini lazima ujiulize, unajua lazima tujue Prison wanazuia ile mipira kwa muundo upi. Unanielewa? Unajua kuna muda unawezekana ukawa ufungwi, lakini namna ambavyo unazuia mipira ya adhabu ukawa uzuii kama vile ambavyo inatakiwa, ama wanaopata hiyo mipira wakawa watengenezi hatari nyingi kama vile ambavyo inatakiwa, ili hali namna ambavyo wanazuia ikawa haipo, yani auzuii katika ile njia ambayo tunatarajia kuona ama tunatamani kuona kwamba hii timu inazuia katika muundo huu.
Yeah.
Wanafanya man marking, why Depo amekuwa alone na kaeka mpira kwenye wavu
Unaona aina ya ile free kick kutana na magolikipa ambao ni pro, ule mpira kama haurudi kiwanjani ataupunch utatoka nje.
Kabisa.
Yaani kuna namna wao wenyewe wanajua technique walizokuwa nazo, lakini kuna namna hichi kiganja anakilegeza kina udirect mpira kutoka nje, yani aina ile free kick.
Sure.
Lakini ukimtazama Mbisa ni kama kiganja likisimamisha imara, and then akaenda kupunch mpira unarudi kwa Depu.
Yes. Kwenda mbele. Tena karibu kabisa.
Kosa kubwa sana, na makipa wetu wamekuwa na hiyo changamoto.
Kabisa.
Even hata Metacha Mnata game ya Simba, lile goli la kwanza la Simba amefanya makosa kwenye ile kona, kwa sababu mpira kwanza ambao ulipigwa ile kona ilitakiwa kupunch mpira uende mbali zaidi au utoke nje, lakini ni kama ameugusa kidogo, umeenda tena kwa Kante, goli limefungwa.
Yeah.
Tumeona magoli mawili ambayo ni makosa ya magolikipa ndani ya muda mchache.
No.
Kosa la pili ni kama ulivyozungumza kwa mabeki. Mimi ninavyokuwa na timu yangu, mara nyingi sana nitawahimiza wachezaji wangu, make sure tunashinda second balls. Yaani kipa amefanya mistake, hajafanya mistake, mipira yote ya pili inapodondoka sisi tunatakiwa kuwa wa kwanza kuweza kuishinda. Ukitazama defense ya Prison ni kama walikuwa wamelala, yani wanajua kwamba Mbisa sasa tunakuachia kazi ndugu yetu, wewe ufyonze moja kwa moja mpira au upanchi mpira utoke nje, au kutegemea kama kuna kitu kinaitwa second ball. Lakini tayari kichwani mwa Depu alishajua kwamba anything can happen, mimi natakiwa kuwa aware. Kwa hiyo wakati mpira unatoka kwa Mbisa, yeye ndo alikuwa wa kwanza kufanya movement and then anaenda kuscore bao. Kwa hiyo ni kiukweli kwa Nsajigwa atakuwa ameumia sana na aina ya goli, ingawa yeye mwenyewe nimemsikia anahoji kwamba ile so free kick kwa upande wake,
Kabisa.
Yeah.
lakini kiuhalisia ukitazama ni faulo ya wazi kwa sababu mchezaji wa Prison alimfanyia Okello foul ambao tunasema ilikuwa ni promising attack. Umeona kwa sababu pale Okello alikuwa ana uwezo wa kutoka akashuti akakevu, lakini huyu kapeleka mguu kabisa stand. Umeona kitu ambacho ni free kick kwa sababu goti lake lilikwenda kugusana na Okello.
No.